Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha atadruna ma akhbaraha. Kwa maana Muhammad Ali Sabuni anasema atadruna ma tatahaddathu al-ardu, atadruna ma akhbaraha, mnajua nini habari yake? Akasema qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Lakini wengine wakasema fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin au amatin bima amila ala dhahriha, kwa maana ardhi itashuhudia na kutoa taarifa kwa kila mwanamke na kwa kila mwanamme kile alichokifanya. Kwenye kona pale kuna uwanja wa mpira, jamaa alikuwa anamkaba mama watu, mimi nilikuwa namwangalia tu. Sasa hiyo huo mfano mmoja, kuna mifano mingi tu ambayo inafanywa juu ya ardhi. Yauma idhin, kwa maana hiyo idhin ambazo ni kuna tanwini tanini, tanwini tamkini au si tanwini tamkini, alafu kuna tanwini tankiri, nisha kusemaga hivi, alafu kuna tanwini muqabala, alafu kuna tanwini iwadhi, alafu kuna tanwini tarannum. Tanwini unazoziona katika majina yote mu'raba, mnaelewa? Tanwini utakayoikuta katika jina lolote ni jina ambalo ni mu'raba, hiyo ni tanwini tamkin. Zaidun, kwa maana atanwinu tamkin yakhtassu ala al-asma'i al-mu'rabati. Tanwini tamkin, tamkinu. Lakini kuna tanwinu tankiri, tanwinu tankir kinyume cha mu'rab ni nini? Kinyume cha mu'rab ni nini? Kwa hiyo tanwini tankiri yaktasu ala al-asma'i al-mabniya, majina ambayo ni mabni, ili tanwini tankiri. Alafu kuna tanwinul muqabala. Tanwinul muqabala, tanwinu hii ni lahiq li jami'il muannathi salim muslimatun, ile tanwini muqabala. Alafu nne kuna tanwinul iwadh, ndio hii nakuisema hapa sasa. Tanwin iwadh ni tanwini ya badali. Sasa inaweza ikawa tanwini iwadh anil jumla au iwadh anil ismi au iwadh anil harfi. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Amesema yawma idhin bimaana yawma tuhaddithu akhbaraha. Sasa kwa kuondoka yauma akakukandamizia tanwini hapo, inakuwa iwadhin anil ismi, ambapo ni dharfu zamani. Yauma tuhaddithu al-ardu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Bi anna, hiyo anna tukiacha anna tukichukua bau tutaipa kazi hizo mbili. Moja, tunaweza tukaifanya ba ni harfu zaida. Kama iko ni harfu zaida itakuwa imekuja hapo kwa kazi ya msisitizo tu, au tunaweza tukaifanya bau ikawa ni badali. Huko sikasema, ukasemaje? Bi anna rabbaka au halaha. Kabla ya hiyo amesema yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Kwa hiyo bau inaweza ikawa ni harfu zaida au bau ikawa ni badali ya nini? Ya akhbara. Najikonja tu shekhe, kijoroho najikonja tu bwana, una wasiwasi. Hapo bau unaweza kufanya harfu zaida au bau kuifanya ni badali ya akhbara. Na ukitoa vizuri utaona mambo yanakuja vizuri. Kula ugali wako tulia, twalie Qur'an uone. Tunajua mchawi, mtoto mchawi ni sio mchawi. Kutwalii ya Qur'an ya kusomea itima tu. Piga kofi. Ongeza nyingine. Tayari. Haya. Tukae mkao hapo. Nimalize ya Qur'ani. Yani watakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mungu anasema mwenyewe. Yani Qur'an imefanya kitu cha mchezo. Sababu unaambiwa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Unapiga makofi kati hizi silaghawi imekuwa ni ngoma ya Kinyamkela au nini ya Kindengeko, ngoma gani zile? Yapiga kama apiga sahani hivi. Maana ndio ngoma gani ile? Makelele matupu. Sasa watu wanasema Qur'an unapiga kofi.
Kuna ngoma moja hivi ya Kindengereko kwa nimesahau bwana. Watu wanasoma, mtu anapiga kofi katikati. Anakata. Wanamsikiza kiongozi. Hapo kiongozi yeye mwenyewe kasimama. Asome wala nini? Tuongeze nyingine. Inapigwa nyingine, wanafanya pale idghamu tamathili, wanabadilishana juzu zile. Badilishana na change juzu. Yaani kila mtu asome hapa. Shenzi buku.
Sasa na ile shehe utakuta watu kufanya sema tajwidi. Kasema watu wapiga kelele.
Ile laana ile. Ile shekhe laana. Ama kinachopatikana hapa ni dhambi tupu. Mtu msomaji tajwidi anasoma kari, anasoma na ghani, akifika mahala akilegeza sauti yake akabana pua vizuri hivi, alafu akishuka chini watu Allah, kelele shekhe.
Matajwidi. Mashabiki.
Ushapoagizo huku ikisoma Qur'ani sikilizeni lahala ili mpate kurehemewa. Sasa rehema mwitaki mnataka nini? Kamoja rehema kinachofuata nini? Silana. Mnalani watu.
Kinyamaza ndio mnaitikia.
Hakuna kuitikia.
Ile kelele.
Mpaka maliza yani.
Liyatadabbaru, mnatakiwa mzingatie kisomo kile. Kimya kama wewe kama uko na mdadi wewe yumba tu kimya. Sio pige mikelele. Sasa msomaji akiona jamaa mbona apigi mikelele hawa, anatafuta njia, ngoja mbona anipigi mikelele hawa, anishangilii. Ndio kama mpira aliona nyonzi akiona watu wamshangilie, atafuta la kufanya. Anakimbia pale kuja jukwani. Hapa anachezea, hapa anafanya hivi. Kwa maana shangilieni. Kwa hiyo tumesema bau ni harfu zaida au bau ni badali ya akhbara bi anna rabbaka awhala. Kwa maana Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amepa ilhamu ile ardhi, au sio? Na imetii. Au hala. Yaani kama ameamrisha ifanye hivyo anavyotaka yeye, tikisika. Na neno auha, auha katika njia moja, kwa sababu auha lina njia mbili katika kutaadi. Ninaposema kutaadi si mnaelewa? Kwa maana katika kumuhitajia mafuuli lina njia hizo mbili. Linaweza likataadi kwa ala au likataadi kwa lam. Bi anna rabbaka auha au auha alaiha. Sasa inakubali baba kwa sababu hiyo auha inataadi kwa lam na inataadi kwa ala, kama vile tabaa au khatama. Khatama Allahu ala qulubihim, tabaa Allahu ala qulubihim, fatubia ala qulubihim. Kwa maana auha yataadda biwasitati ala wa kadhalika yataadda biwasitati lam. Wafe kama wafe hapo imekaa kimiogo miogo hiyo aliposema bi anna rabbaka auha laha. Unaona kama kakosea vile, Mungu anajua kanuni. Kwa hiyo kuna mwingine kidogo anakulizisheni. Kwa sisi tunajua binadamu anapita kwenye mapito yenu. Kuna sehemu nyingine anakuacheni. Laqad jaakum Yusufu min qablu. Min qablu?
Shehe
Ipi hiyo tena?
au hayataaddi.
Yataadda biwasitati ala au biwasitati lami. Weka kasra kwa mimi.